Ikiwa ni siku nyingine tena ya mwezi Juni, leo hii ni tarehe 18 siku ya Jumapili. Karibu sana ni kupitisha kwenye vichwa vya habari vya magazeti, lakini pia kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali ya kimichezo ambayo yale yamepata kuandikwa hii leo. Na tunaanza na gazeti la Mwanaspoti ambalo leo hii zipo taarifa mbalimbali kwenye kurasa zake za mbele zimeandikwa, na moja ya taarifa ambayo imeandikwa Nabi awataja Diarra Mayele Kaizer Chiefs, aanika kila kitu, asisitiza atarudi Yanga, huku habari picha ikimwonyesha Nasreddine Nabi ambaye yeye sasa hivi amekwisha kuondoka katika ile timu ya Yanga, pamoja na Fiston Mayele naye anaonyeshwa taarifa yake na anaonyeshwa picha yake, huku Djigui Diarra kipa wa Yanga pamoja na Mayele ambaye hadi sasa hakuna taarifa yoyote kwao kuondoka ndani ya Yanga, wakiwa wamewekwa kwenye habari picha kwenye gazeti hili la Mwanaspoti, huku kisha chini wameandika shilingi bilioni 2.3. Lakini ipo taarifa nyingine kwenye gazeti hili ambayo imeandikwa Simba ya saini watatu fasta, Robertinho achekelea asema mambo bado. Na pembeni huku, lakini habari picha inamuonyesha kocha wa Simba Robertinho, lakini chini imeandikwa ilikuwa lazima Nabi aondoke. Kushoto imeandikwa Azam FC yainunua Baobab Queens. Tukiendelea na taarifa nyingine imeandikwa Stars twenzetu AFCON. Hizo ndizo taarifa, lakini juu imeandikwa usajili striker mpya Man United shida. Ni usajili gani? Basi utasoma gazeti la Mwanasports kwa ajili ya kupata kile ambacho wamekiandika kwa undani zaidi. Na gazeti la Mzalendo limeandika Taifa Stars Niger kwa Mkapa leo pata chimbika. Habari picha ikimuonyesha Mbwana Samatta pamoja na Yasin Muzamiru. Tukiendelea kumeandikwa sehemu nyingine, mtendaji mkuu Simba aanza kuchonga, huku kushoto chini kabisa ameandika mtendaji mkuu Simba aanza kuchonga. Kulia kwake kumeandikwa CV 150 za makocha za tua Yanga. CV hizo 150 za makocha za tua Yanga, huku taarifa hii inaelezwa kwamba kuna makocha ambao tayari wamekwisha kuleta CV zao pale ndani ya kikosi cha Yanga. Tukiendelea ameandika mama mzazi wa Mfaume Mfaume awaombea dua. Kisha wakaweka inaendelea kwenye ukurasa ambao wao wameweka. Ni gazeti la Mzalendo, lakini juu kabisa limeandika Romeo Lavia anukia Arsenal. Ukipata nakala yako ya gazeti la Mzalendo utapata taarifa hizo. Lakini pia Habari Leo michezo limeandika karata muhimu Stars leo, Kaze awaita Yanga mezani. Kaze awaita Yanga mezani. Huku liko limeandika Simba unyonge sasa basi. Unyonge sasa basi kwa Simba. Tukiendelea na kumalizia malizia gazeti la Sports Extra siku ya Jumapili ni uhondo tu. Limeandika kwamba mrisi wa Nabi Yanga Mfaransa ndani ya nyumba. Sema mrisi wa Nabi Yanga ndani ya nyumba. Hii inaelezwa zile tetesi za makocha ambao huenda wakajiunga na Yanga. Basi Sports Extra nao wameandika hivyo Sports Extra kwamba mrisi wa Nabi Yanga ndani ya nyumba. Lakini pia limeandika Yanga tumepokea ofa ya Mayele. Habari picha ikimuonyesha Mayele yuko pale. Likaendelea kuandika sawadogo akiingiwa kifua Simba, beki awagawa vigogo Simba, ni taarifa nyingine. Lakini kocha Stars aahidi AFCON 2023. Kwambie tu kwamba leo hii kuna mchezo ule wa Taifa Stars dhidi ya Niger ambao utachezwa majira ya saa 10 jioni pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Taarifa nyingine imeandikwa Luis Msimbazi tena yapitisha fagio zito, majembe mengine mapya balaa. Hizo ndizo taarifa ambazo zimepatwa kuandikwa kwenye magazeti mbalimbali ya kimichezo siku hii ya leo ya Jumapili.